Kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa. Na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili. Kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithali ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la pili.
Sura ya 4 mstari wa 13 aya ya 13 hadi 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa atakuwa anaishi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tunapoadhimisha kumbukumbu ya marehemu wote siku ya leo, na hasa kwa namna ya pekee tunapokuwa katika makaburi haya, tunatambua kwamba kuna ndugu zetu wengi ambao wamelala katika makaburi haya. Tukiangalia huko na huko, tutaona makaburi ambayo yapo. Tujaribu kufikiria kama siku moja hawa wote ambao wamelala wangeamka ingekuwaje? Na sio katika makaburi haya tu, kuna makaburi sehemu mbalimbali. Kwa ukweli, waliolala au ambao wamekufa ni wengi kuliko ambao sisi tunaishi. Kuna miaka mingi imepita, watu wanapita, wanakufa, wanazaliwa, wanakuwa, wanakufa. Ni wengi waliolala. Ukienda Italia, kuna sehemu moja kulikuwa na makaburi kama haya. Mmoja akapata wazo siku moja, akafukua makaburi yote, alafu akajenga kama nyumba kubwa kabisa, alafu ile mifupa akajaribu kuiunganisha, ile ambayo iliweza kuunganika vizuri, akatafuta na nguo akaivisha. Kwa hiyo ukienda kule utaona kuanzia kuingia unazunguka umbali mrefu, utaona mifupa au kwa Kiingereza wanasema skeleton za watu ambao kweli waliishi. Alafu mwishoni akaandika maneno akasema, jinsi mlivyo siku moja na sisi tulikuwa, na jinsi tulivyo siku moja na nyinyi mtakuwa hivyo. Maana yake ni kwamba jinsi mlivyo siku moja na sisi tulikuwa hivyo. Wao wamelala au wao wamefariki, siku moja walikuwa wanaishi kama sisi, wanatembea, wanafanya shughuli mbalimbali. Siku moja walikuwa na uhai. Lakini pia jinsi walivyo, siku moja na sisi tutakuwa hivyo, kwamba siku moja na sisi tutakufa, tutazikwa, na tukipata mmoja ambaye anafukua baada ya miaka mingi, tutakuwa kama wao pia. Ni maneno ambayo yanatafakarisha, yanatuambia umuhimu na ukweli wa maisha yetu.
Kanisa linafundisha kuna kanisa la washindi ambao ni watakatifu ambao tuliwaadhimisha jana. Kuna kanisa ambao linatakaswa ambaye ni ndugu zetu marehemu ambao tunawaombea kwa namna ya pekee siku ya leo. Kuna kanisa la wasafiri ambao ni sisi ambao tupo hapa duniani tunatembea. Leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya marehemu wote, sisi ambao tuko kanisa ambalo linasafiri hapa duniani tunaweza tukawaombea ndugu zetu marehemu kwa sala zetu, sadaka zetu, matendo yetu mema kwa niaba yao. Tunaweza tukawapa ahueni na wakaweza kujitakasa mapema wakapokelewa mbinguni. Watakatifu ambao wako mbinguni wanaweza kutuombea sisi. Kwa hiyo kanisa ambalo liko toharani linahitaji sala zetu, linahitaji sala zetu ili liweze kutakaswa na kuingia mbinguni. Walioko toharani ni watu ambao walikufa wakiwa na neema ya Mungu, lakini hapa na pale walikuwa na madoa, wanahitaji kutakaswa. Ni tendo jema na zuri kutolea sadaka zetu, sala na matendo yetu mema kwa niaba yao. Maandiko matakatifu pia yanaunga mkono hili. Katika Agano la Kale, Yuda Makabayo alitoa sadaka. Tunaambiwa alitoa drakma 2000 katika hekalu la Yerusalemu kwa ajili ya dhambi, na alitoa kwa ajili ya sadaka hii kwa ajili ya askari ambao walienda kupigana, lakini hapa na pale wakaabudu miungu. Walipoenda kupigana, walikuta mataifa ambayo walikuwa wanapigana nao walikuwa na miungu yao. Wengine wakachukua baadhi ya miungu ile wakaificha, wakawa nayo, na kwa sababu hiyo waliuawa, walikufa. Kwa hiyo huyu Yuda Makabayo alitambua kwamba baadhi ya askari wake wameabudu miungu mwingine, wameacha Mungu wa kweli, na ndio sababu wamekufa. Yeye alichukua fedha akaenda hekaluni kuwaombea huruma ya Mungu, kutoa sadaka. Naweza kusoma katika kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12. Kusoma pale utaona jinsi Yuda Makabayo alipofanya hivyo. Kwa hiyo kwa kitendo chake aliamini sadaka zile zinawasaidia wale ambao walikufa wakiwa na doa la dhambi, wakiwa wamemwabudu Mungu mwingine. Agano Jipya pia linatuambia, kisoma Injili ya Mathayo sura ya 12, Yesu alisema dhambi ambayo haisamehewi. Alisema dhambi zote zitasamehewa isipokuwa ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na anasema ile dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitasamehewa hapa na hata katika maisha ya baadaye. Kumbe basi ukitafakari hilo unaona kwamba kuna dhambi ambazo zinasamehewa hapa duniani na kuna dhambi nyingine ambazo zitasamehewa katika ulimwengu ujao. Hivyo umuhimu wa kuwaombea ndugu zetu marehemu, umuhimu wa kufanya kitu kwa niaba yao ili waweze kutakaswa, ili waweze kuishi maisha ambayo yanafanana na Kristo na baadaye waweze kuingia mbinguni. Sisi ambao tuko hapa duniani tunasafiri, tumeambiwa kwamba tunaweza kuwaombea hawa kwa sala, matendo yetu mema kwa niaba yao. Tunaweza Tukawaombea waweze kusamehewa. Kwa hiyo ni jukumu letu ambalo tunatakiwa kulifanya hapa duniani. Wakati mwingine unaweza ukakuta watu kwenye makaburi wanapamba, wanaweka maua, ni vizuri, ni mambo ya nje, lakini ni mara ngapi ambapo tunasali, tunawaombea au tunafanya matendo ya huruma kwa ajili ya kuwaombea huruma ya Mungu hawa ndugu zetu waliolala. Mathayo pia sura ya 5, Yesu anatuambia patana na mshtaki wako ukiwa njiani, asije akakupeleka kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa askari, na wewe hutoki huko mpaka uishe kulipa senti ya mwisho. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba kabla ya kuingia mbinguni lazima tulipe senti ya mwisho ya dhambi zetu, malipo ya kujitakasa na kulipia senti ya mwisho ambao tunaipata sehemu ya toharani. Ni wajibu wetu hapa duniani tujitahidi ili huko toharani tusije tukakaa muda mrefu zaidi. Mababa wa kanisa pia wanatufundisha umuhimu wa kuwaombea ndugu zetu marehemu. Baba wa kanisa Tertuliani, ambaye aliishi karne ya pili, anasema tunatolea sadaka kila siku, kila mwaka kwa wafu wetu katika siku ya wafia dini wetu. Kwa hiyo yeye anakumbuka kwamba kila mwaka kuna siku wanaitenga maalum kwa ajili ya wafu wao waliofariki na kwa ajili ya wale ambao ni wafia dini wao. Tertuliani anatuonesha hilo, na anaendelea kusema mjane mmoja anatolea sadaka kila mwaka katika siku ya kufa kwa mume wake, anamuomba awe miongoni mwa watakatifu. Kwa hiyo anaona mjane mmoja ambaye anatambua kila mwaka kumbukumbu ya kifo cha mume wake, anaenda anatolea sadaka kwa ajili ya kumwombea aweze kupokelewa mbinguni. Na anasema kama hafanyi hivyo ni sawa na kumpa talaka. Ndugu zangu, tukitafakari maneno hayo, ni wangapi ambapo tunawapa talaka wapendwa wetu? Wamefariki, hatuwatambui tena, hatuwajali tena, wala hatujali chochote ambacho kimefanyika hapo. Huku mjini mara nyingi watu wanapenda kuangalia makaburi, wanayajengea, wanapeleka maua, lakini sehemu nyingine kijijini unaweza kukuta makaburi yamepotea kabisa kabisa, hakuna mtu anayefahamu, labda ng'ombe na mbuzi wanachunga. Namna gani ambapo ndugu zetu ambao wametutangulia hata sasa tunawakumbuka. Mtakatifu Yohani Krisostomu pia, ambaye ni baba wa kanisa, aliona ni wajibu muhimu kwa padri kuwaombea marehemu, na anasema padri ni mwombezi wa wadhambi kwa Mungu, kwa walio hai na waliokufa, anayesimama altareni akiwa anawaombea wazima na wafu. Hafanyi hili bure, anatambua kwamba umuhimu wa kuwaombea wazima na wafu. Kwa hiyo tuwaombee waliolala katika Kristo. Yohane Chrysostom anatuhimiza sana tuwaombee katika Kristo. Na anaposema padri anasimama altareni akiwaombea wafu, wazima na wafu, anataka kuonesha kwamba ni namna gani ambapo tunatakiwa tutoe sadaka ya misa kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Mtakatifu Agustino alisema yeye mwenyewe anamuomba Mungu amtakase katika maisha haya kiasi kwamba hatahitaji kutakaswa tena katika maisha yajayo. Mtakatifu Agustino anaangalia maisha yake, Anayatafakari maisha yake, anaona kwamba ni afadhali atakaswe akiwa hapa duniani kuliko baadaye kusubiri kutakaswa toharani. Ndugu zangu, kuna wengine ambao wanatakaswa hapa duniani. Kuna wengine wanaugua kwa muda mrefu, wanahangaika, wanateseka, lakini hawalalamiki. Wanayeweka yote hayo mikononi mwa Mungu. Ni kutakaswa tukiwa katika maisha haya. Mtakatifu Agustino anasema pia, hatuwezi kukataa kwamba roho za marehemu zinapata ahueni kwa maisha ya uchaji ya rafiki zao ambao wanaishi, wanapotoa sadaka ya misa kwa ajili yao, kusaidia maskini na kutenda matendo mema kwa niaba yao. Kwa hiyo sadaka ya misa, kusaidia maskini na kufanya matendo mema kwa niaba yao, tunawapa ahueni kubwa ndugu zetu marehemu. Jukumu letu siku ya leo na hasa mwezi huu wa Novemba kuwakumbuka hawa ndugu zetu marehemu. Wakati wa kifo, wengine wanakuwa katika hali ya neema ya utakaso, ambapo wanakuwa wameshatakaswa hapa duniani, wanaingia mbinguni. Kama nilivyosema, kuna wengine ambao wanatakaswa hapa duniani kwa mateso wanayopata, kwa mavumilivu wanayokuwa nayo, kwa maisha yao wanayoishi, kwa imani yao kwa Kristo, kwa kubeba msalaba wao. Wengine wanakataa huruma ya Mungu, wanakataa hata msamaha wa Mungu wakati wa kufa, na hawa wanaenda motoni kwa sababu wanakataa hata huruma ya Mungu, hata kutubu. Lakini wengine wanakufa wakiwa na neema ya Mungu, lakini hapa na pale wana madoa, wanahitaji kutakaswa. Ndiyo ambayo tunawaita ndugu zetu ambao wako toharani, wanahitaji kusafishwa waweze kulingana na hadhi ya kuingia mbinguni ya kumwona Mungu. Basi ndugu zangu, wajibu wetu wa kuwaombea hawa ndugu zetu walioko toharani, wajibu wetu wa kuwasaidia ili huruma ya Mungu iweze kuwafikia na waweze kuona uso wa Mungu. Tumwombe Mungu tunapokutanika hapa makaburini, tutambue kwamba na sisi siku moja tutakuwa kama wao waliolala. Tutaomba msaada wa wale ambao wanaishi, na kama tunatekeleza wajibu wetu vizuri kwa sasa, hao watakaoenda mbinguni watatuombea, na wale ambao watakuja baada yetu watakuwa waombezi wetu. Tumwombe Mungu atujalie nguvu na neema ya kutekeleza wajibu wetu, ya kuwaombea ndugu zetu marehemu, ya kufanya kitu kwa niaba yao, ya kufanya kitu kwa niaba yao na kuwaombea ili waweze kuona huruma ya Mungu. Katekizimu ya Kanisa Katoliki inatuambia wale waliokufa katika neema ya Mungu lakini bado hawajakamilika wanapitia mahali pa mateso toharani, ambapo baada ya utakaso wataingia mbinguni. Ndugu zangu, tuwakumbuke marehemu wetu kwa kuwatolea misa takatifu, kutoa sadaka, sala na kufanya matendo mema kwa niaba yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, Bwana Yesu Kristo alisema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, nimekwenda kuandalia makao.
ili nikija niwachukue mpate kuwapo nilipo. Ee Mungu Mwenyezi.
Uwakaribishe marehemu walioaga dunia. Uwakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao ya milele, e Bwana. Uwatulize marehemu walioteswa na kuhuzunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana. Uwapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kwao na katika nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana. Uwakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika utoaji mimba, e Bwana. Uamshe ndani yetu sisi tulio bado hai duniani matumaini ya kukaribishwa nawe mbinguni, e Bwana. Utusaidie kupokea kifo kama sehemu ya maisha yetu, e Bwana.
Ee Baba, Bwana wa makao ya milele, tunakutolea maombi yetu kwa njia ya Kristo mwanao Bwana wetu.
Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtole Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtole Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Ninayo afya ya mwili na roho, zawadi hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtole Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtole Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Mahangaiko ya njaa sipati, zawadi hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtole Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtole Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi.
Hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Nitatoa nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako? Wewe ni Bwana wa rehema, fadhili zako za milele. Nikupe nini, nikushukuru? Kama ni fedha zako, hata mazao ya mashamba, nikupe nini, nikushukuru? Mema mengi umenitendea, e Mungu wangu, hata siwezi kukulipa. Mara ngapi nimekukosea, e Mungu wangu, na wewe ukanisamehe. Nitatoa nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako? Wewe ni Bwana wa rehema, fadhili zako za milele. Nikupe nini, nikushukuru? Kama ni fedha zako, hata mazao ya mashamba, nikupe nini, nikushukuru? Usiku hata mchana wewe unanilinda, hata maisha yangu yote. Umenilisha chakula ili nipate nguvu, lakini sikukushukuru. Nitatoa nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako? Wewe ni Bwana wa rehema, fadhili zako za milele. Nikupe nini, nikushukuru? Kama ni fedha zako, hata mazao ya mashamba, nikupe nini, nikushukuru? Ninajitolea kwako kimwili na kiroho, vyote hata maisha yangu. Nitaimba nikisema asante Mungu wangu, siku zote hata milele. Nitatoa nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako? Wewe ni Bwana wa rehema, fadhili zako za milele. Nikupe nini, nikushukuru? Kama ni fedha zako, hata mazao ya mashamba, nikupe nini, nikushukuru?
Tutoe kile tulicho nacho, tutoe kwa ukarimu wote, na Bwana atatubarikia. Twendeni sote kwa Bwana, twende tukatoe vipaji vyetu. Twendeni sote kwa Bwana, twende tukatoe vipaji vyetu.
Upokee Baba,
Sadaka tunayotoa ni sadaka yake Mwana mpenzi.
upokee Baba,
Sadaka tunayotoa ni sadaka yake Mwana mpenzi.
Ni sadaka ya kweli isiyo na doa, ni sadaka yake mfalme wetu. Upokee Baba,
Sadaka tunayotoa ni sadaka yake Mwana mpenzi.
Upokee Baba,
Sadaka tunayotoa ni sadaka yake Mwana mpenzi.
Sala yangu ipae mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu,
iwe kama sadaka
ya jioni,
kama moshi wa ubani altareni,
na kuinuliwa kwa mikono yangu,
iwe kama sadaka
ya jioni. E Bwana,
tunakutolea sadaka yetu pamoja na maisha
ya kila siku.
Sala yangu ipae mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka
ya jioni, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu,
iwe kama sadaka
ya jioni.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, upokee kwa wema dhabihu tunayokutolea kwa ajili ya watumishi wako wanaolala katika Kristo, ili kwa sadaka hii ya pekee wafunguliwe vifungo vya mauti na wajaliwe uzima wa milele Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije kufa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina lake Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tutiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Henry na Stefano, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee watumishi wako waliolala katika makaburi haya, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo watawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utawafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wake mtukufu. Pia uwakumbuke kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Wakati wa kukomunika, wanaopaswa kukomunika ni Wakristo wa Katoliki waliojiandaa vema, na hivyo mapadri pamoja na baadhi ya masista watahusika katika kuwakomunisha. Naomba wasimamizi waweze kutuongoza sehemu ambazo tutawahudumia watu katika Ekaristi Takatifu.
Wasimamizi wenye mikanda, tafadhali naomba mje mbele mwachukue mapadri na watawa wa kike kwenda ku waumini mtasimama mistari miwili tafadhali. Vile vile padri atatamka maneno, wewe utaitikia kwa sauti kama ilivyo ada wa Katoliki. Na kukomunika kama kawaida, ule mkono unajua jinsi ya kuweka na unajikomunisha hapo hapo. Waamini mtajipanga mistari miwili. Kwaya karibu.
Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni wao. Heri walio maskini wa roho, Wana wa Mungu. Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni wao. Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni wao. Huyu ni Yesu kutoka mbinguni. Kikombe hiki ni amana ya upendo. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Mkate huu ndio mwili wangu, kuleni nyote mpate uzima. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu kutoka mbinguni. Kikombe hiki ni amana ya upendo. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Divai hii ndiyo damu yangu, kunyweni nyote mpate uzima. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu kutoka mbinguni. Kikombe hiki ni amana ya upendo. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Yesu asante sana. Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Unaonyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho, na wenye sikitiko unawapa tulizo, kuwaponyesha roho. Yesu asante sana. Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Sifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi kwa wale ambao hawajatoa nia zao za kuwaombea marehemu, tunaomba wale wenye vile vitunga wapite huko. Kama mjaandika hata kwenye karatasi, basi watoe sadaka yao kama alivyohubiri paroko Kasmiri Kavishe. Basi toe ili tuweze kuwaombea misa takatifu kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tunaomba kama tulivyofanya mwaka jana, basi tunachukua sadaka hizo basi kwa ajili ya kuwaombea misa.
Niseme nini e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani? Nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa, nikushukuru vipi Mungu? Niseme tu Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru. Narudia Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru.
Nakumbuka nilivyojaribu, sikujua kama utajibu, nikapapasa mkono gizani, kulipokucha ni tunda mkononi.
Katikati ya safari maji yote yakamwagika chini, lakini kwa wema wako ukayazoa yakajaa upya. Niseme nini e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani? Nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa, nikushukuru vipi Mungu? Niseme tu Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru. Narudia Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru.
Tuombe. E Bwana, wazidishie watumishi wako rehema, marehemu huruma yako, kwa ajili ya sadaka hii ulioipokea katika ubatizo. Uliwapa neema yako, na sasa uwape furaha kamili ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuinamishe vichwa tupate baraka ya siku ya leo.
Mungu wa faraja yote awabariki yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba mwanadamu na kwa kufufuka kwa mwanae wa pekee awape waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, awajalie kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema kila wakati. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuzawadia siku ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 11 2022 kuweza kusali misa takatifu kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu marehemu, ndugu zetu waliotutangulia. Tunajua wengine tuliishi nao, wengine tuliwasikia, lakini basi katika maeneo haya basi tunajua wamezikwa watu wengi. Sisi ndio tuliobaki, tuendelee kuwaombea kama alivyohubiri Padre. Basi tufanye hivyo kwa sababu nasi tutakuja kuombewa kama Mtakatifu Monica alivyoandika akiwaomba watoto wake kuanzia Mtakatifu Agustino kwamba nikifa mniombee katika maisha yangu niliyoishi hapa duniani na huko ninakoelekea. Nasi tuwe na mioyo ya kuendelea kuwaombea. Tunamshukuru sana Padre kwa mahubiri mazuri. Asante sana Padre Casimir Kavishe. Asante sana. Yeye ni paroko wa parokia ya Imakulata Upanga. Naomba usimame uwapungie waamini. Nakushukuru sana baba. Na mshukuru sana Padri Asizi, paroko wa Mikocheni, ambaye yuko pamoja nasi. Asante sana baba kuja kusali pamoja katika misa takatifu hii. Nakushukuru sana Padre Godfrey Masawe. Huyu ni padri mwanashirika, naomba usimame upungie waamini. Yeye yupo kwa masomo yake ya lugha kwa ajili ya kwenda utume sehemu nyingine. Ni mwanashirika mwenzetu, yuko anafanya utume wa muda mfupi Hanana Sifu. Asante sana padre. Sasa ni wengine nawasahau na majina, lakini basi ninayo majina hapa, nikikutaja basi usimame. Nadhani ndio hao wanafuatia. Father Valerian Valentini Kwai. Asante sana padri kutoka Upanga. Asante sana. Padri Nixon Mbila. Asante sana padri. Mungu akubariki sana. Padri Michael, nadhani tunamfahamu sana, padri anayehusika na vijana ambaye ni mkurugenzi wa TYCS pia. Asante sana. Ninawashukuru pia masista walioungana nasi katika misa hii takatifu. Naombeni masista tusimame tupungie mikono. Masista, asanteni sana masista. Mmekuja kwa wingi wenu kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana waamini wapendwa. Naomba tusimame tusali Angelusi. Malaika Bwana. Malaika Bwana alimpasha habari Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tuombe sisi wakosefu sasa na saa. Ndimi mtumishi wa Bwana.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Neno wa Mungu akatwaa mwili. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Nakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili isiyojiwa kwa maelezo ya malaika, kwa mwanao ameshafanya mtu, kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Asanteni sana. Basi ninawashukuru waamini wote, nikianza na basi kwaya iliyokuja kutuimbia na kuandaa kwa ajili ya tukio hili. Asanteni sana kwaya kutoka parokia ya Imakulata pale Upanga. Asanteni sana. Nawashukuru pia viongozi, kamati tendaji ya parokia ya Nanasifu pamoja na uongozi mzima kwa maandalizi ya sehemu hii na kusimamia katika hii misa takatifu. Asanteni sana. Nawashukuru waamini wote. Sasa tumeshamaliza ibada ya misa takatifu, tutabariki maji. Tukishabariki maji, tutakwenda kwa ajili ya, atabariki pia makaburi, alafu tutakwenda kuyanyunyizia maji ya baraka. Niwaombe mapadri watatu watavuka hiyo barabara hapo kwenda upande wa pili wa makaburi. Sisi mapadri wengine watano na padri ambaye amepeleka Ekaristi takatifu tutabaki upande huu. Niombe tuwe na imani tunapofikiwa, hata kama ikafika kwamba hajafika huko, lakini tuishi kwa imani. Tunapobarikiwa makaburi na tunaponyunyuziwa basi maji ya baraka, kuna wengine basi wanasema afadha hapa bado hajamwagia maji kaburi langu, unaona, la ndugu yangu. Sasa tuwe na imani, unaona eh? Ndio maana ndugu mmoja alienda ilitokea katika maisha, basi imani akaenda kumtembelea kifo. Alivyoenda kumtembelea kifo, kifo kikagonga mlango. Kilivyogonga mlango, imani alipofungua, imani hakumwona kifo, kifo kilikimbia. Kwa hiyo ukiwa na imani wala utakuwa na uoga. Kuwa na imani, na imani inaweza kutuwezesha sisi kuishi maisha ya kiufufuko, maisha ya Kikristo ambayo basi tunamtangaza katika maisha yetu na mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Asanteni sana, karibuni Padri, karibu kwa ajili ya kubariki, alafu tuweze kwenda kupiga maji ya baraka. Anasema sijajitambulisha. Padri aliyepeleka Ekaristi takatifu ni Padri Apolinari Kibadeni, ni wakili paroko parokia ya Mtakatifu Ana Nanasifu. Mimi ninayeongea hapa ni Padri Peter Francis Nau, ni padri mwanashirika wa kazi ya Roho Mtakatifu, ndio paroko wa parokia hii. Ninahudumia wazima na wafu, kwa sababu wafu wako katika parokia yangu, makaburi haya na yale ya IFM ambayo tumepita kule asubuhi. Asanteni sana.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ndiwe chemchemi na asili ya uzima wote wa mwili na roho. Tunakuomba ubariki maji haya ambayo kwa imani tunatumia tukiomba msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya kujipatia ulinzi wa neema yako dhidi ya magonjwa na mitego ya Bwana yako. Maji haya yawe daima kwa ajili ya wokovu wetu, ili tuweze kukujongea wewe kwa mioyo safi na tuepuke hatari za roho na mwili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioagiza kuwa kwa njia ya Nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote atakaponyunyiziwa mchanganyiko wa huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba wasimamizi wawepo ili waweze kwenda na mapadre katika kunyunyizia maji ya baraka katika
Ngoja kwanza tusikie. Wanakwaya karibuni.
makaburi.
Wahudumu wenye mikanda njoni mwachukue mababa,
Wakati wanamimina maji kwenye nani.
na wengine mnaweza mkaja kuchukua maji ya baraka mkaenda.
Msifu Yesu.
E Mungu, roho za waamini wako wapumzike kwa amani. Upende kuyabariki makaburi haya, uweke na malaika wako mtakatifu yalinde. Wajalie huruma hawa ndugu zetu wanaolala katika makaburi haya, wapumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa ufufuko. Jalie tuone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana. Wastarehe kwa amani.
Kwaya karibuni. Au mshamaliza? Waumini msichukue maji kwanza. Waamini msichukue maji kwanza. Msichukue maji kwanza. Kwanza ngoja mababa kwanza wanyunyuzie makaburi. Kwanza ngoja wapate ndugu zetu. Au sivyo tutabadilishana, wao watatoka juu na sisi tutakwenda chini. Misa imeongozwa na Padre Casimir Kavishe kutoka parokia ya Upanga. Kwaya iliyokuwa inahudumu kutoka parokia ya Upanga. Mwalimu anayeimbisha anaitwa Katekista Alois. Mpiga kinanda Pascal Msaki, asante sana. Somo la kwanza limesomwa na Tegemea Gertrude. Somo la pili limesomwa na Augusta Fernandez. Injili imesomwa na paroko wa parokia Mtakatifu Ana Nanasi Peter nao. Mahubiri yametolewa na paroko wa Upanga Padre Kavishe. Mapadri waliohudumu leo wapatao walikuwa 8. Anaitwa Katekista Alois Gabrieli ndiye anaimbisha. Somo la kwanza limesomwa na Tegemea Gertrude, asante sana kwa somo la kwanza. Somo la pili limesomwa na Augusta Fernandez. Injili imesomwa na paroko wa parokia Mtakatifu Ana Peter nao. Mahubiri yametolewa na paroko wa parokia ya Mtakatifu Imakulata Upanga Padre Kavishe.